Mfalme wa amani, Mungu wa wote wenye mwili. Ni majira mengine Mwokozi, mwanao anaposimama madhabahuni pako kusema neno lako. Baba, naomba umtie nguvu, simama pamoja nawe Mwokozi, nikipinga na kuharibu kila hila za shetani, kila nguvu za giza zikashindwe kwa jina la Yesu Kristo, bali Roho yako Takatifu Baba ikafunike viwanja hivi, kila mmoja atakayesikia neno lako Baba nikamtie nguvu. Asante kwa sababu tutakuwa pamoja na mwanao, ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Sema amen, sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaopendwa na Mungu wa mbinguni, Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikusalimu kwa jina hili takatifu, jina la Yesu.
Amina.
Alafu baada ya kukusalimia, niombe nikukaribishe uweze tu kunisikiliza kwa ufupi. Ni habari njema ambazo tumekuletea zinazozungumzia habari ya ufalme wa mbinguni. Kabla hatujaenda kulisoma neno, naomba tujitambulishe kwamba sisi unaotuona mahali hapa ni vijana wa Injili tunaotoka kanisa la AGGCI linalopatikana maeneo ya Kishima kwa mchungaji Askofu Samuel Melkiadi Bundala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda kukuletea habari njema jioni ya leo, habari zinazohusu habari ya ufalme wa mbinguni, ambazo ni kwamba wewe mkazi wa Kagongwa, wewe mtu wa Kagongwa ambaye unanisikiliza saa hii, nikuletee habari hizi ambazo tunakumbushana wapendwa, maana tunapokuwa kwenye dunia hii lazima tukumbushane, kwa sababu hata shuleni wanafunzi wanakumbushwa. Na mimi imebidi leo kukukumbusha habari hizi ya kwamba Mungu yupo na Yesu yupo na ujio wa Yesu umekaribia. Sema amen. Niombe niseme kwamba tunapenda watu wa dini zote bila kubagua kabila na bila kubagua rangi ya mtu, pengine sura ya mtu ilivyo na rangi ya mtu mwenyewe. Pengine unaweza ukajiona kwamba una mwili mdogo mdogo upaswi kuisikiliza injili hii. Hapana, maana injili hii inakuhusu pia wewe. Na wewe mwingine ambaye unaweza ukasema jamani, mimi ni mweusi sana siwezi kuisikiliza injili hii. Hapana, hii ni injili ya wote, walio weusi kwa weupe, wafupi kwa wembamba, wanene kwa warefu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo nataka tukajifunze ya neno hili linaloitwa kupokea wokovu. Sema kupokea wokovu. Kupokea wokovu ndani ya moyo wako. Nataka tukasome maandiko haya kitabu hiki cha Luka ile sura ya 13. Nitasoma ule mstari wa 10 mpaka ule wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Luka mtakatifu. Wewe kama una Biblia yako mahali ulipo, pengine hapo unauza nyanya, unauza vitunguu, mwingine anauza mboga mboga kama jani, mwingine anauza mchele, mwingine anauza kuku, na wewe unayeuza dagaa, mwingine anauza nguo, na kila kitu ambacho anakiuza Mungu amekibariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niombe tu nisikilize na mimi, kwa sababu ninayo biashara njema mahali hapa. Biashara ninayoileta mahali hapa ni ya habari ya ufalme wa mbinguni wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitabu kile cha Luka ile sura ya 13, nitasoma ule mstari wa 10 mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu wa mbinguni. Naomba niombe kwa ajili ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya ujumbe huu katika jioni hii ya leo ambao Mungu umeona ni vema kuwafikia watu wa mahali hapa Gulioni, mtaa huu wa Kagongwa, ya kwamba iko kiu, ya kwamba Mungu unalo kusudi la kuwafikia watu hawa, na sisi watoto wako na wajoli wako tumefika mahali hapa.
Neno hili Baba likafanyike kuwa mbegu njema itakayowafaa kwa kila mtu atakayeenda kulisikia. Baba, ninaomba ukalibariki sasa, ukafungue masikio ya watu wanaoenda kulisikia. Nami kama mtumwa wako, mimi ni chombo tu, siwezi kunena yale ya kwangu, bali yale yatokayo katika kinywa chako, e Bwana. Nisaidie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kufikisha jumbe ambalo Mungu umekusudia kwa ajili ya watu hawa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kuamini, kila mwenye pumzi unaweza ukanisaidia tu kusema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka tujifunze maandiko haya matakatifu ya kitabu hiki cha Luka, ile sura ya 13, kama tulivyosoma ule mstari wa 10 mpaka wa 13. Biblia inazungumza, inasema habari za mwanamke mmoja aliyekuwa na tatizo la kukunjamana, yani kujikunja. Alikuwa amejawa na pepo wachafu wa udhaifu ndani ya mwili wake. Yule mwanamke akajikuta mwili hawezi kujinyosha. Maana yake ni kwamba uso ulikuwa unakaribia kugusa magoti yake, hawezi kukaa vizuri, akilala ni kujikunja kama tairi ya gari. Sasa huyu mwanamke akawa katika udhaifu huo ni muda wa miaka 18. Nisaidie kusema 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wa miaka 18 akawa na udhaifu huo. Sasa akasikia habari za mtumishi wa Mungu ya kwamba yuko mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wakati Luka anaandika kitabu hiki akitangaza matendo makuu ya Yesu, Yesu alipofika kipindi hicho kwa mwanamke huyo akamuuliza jambo, akamuuliza yule mwanamke ya kwamba mwanamke, unataka kuwa mzima katika udhaifu wako? Akasema nataka kuwa mzima, ndio. Akasema basi na ufunguliwe katika udhaifu wako. Yule mwanamke akafunguliwa. Biblia inaniambia ya kwamba ule udhaifu aliokuwa nao alikuwa amejikunja kama tairi, basi saa ile ile akanyoka kama rula. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme jambo moja muhimu sana mahali hapa. Unajua Biblia yangu inaniambia hivi, yule mwanamke alikuwa ameshikwa na pepo wa udhaifu. Nataka nikwambie mpendwa ya kwamba kuna watu wanaweza kateseka umri wa miaka mingi, umri wa miaka 12, umri wa miaka 15, umri wa miaka 20, umri wa mtu mzima hata miaka 30. Hajui tatizo lake chanzo ni nini. Kumbe tatizo mengine yanasababishwa na pepo wachafu wanaotoka kwa shetani. Sasa nimekuja na habari njema jioni ya leo, ujumbe unaosema ya kwamba upokee wokovu wa Bwana. Upokee wokovu wa Bwana. Nataka nieleze kidogo juu ya neno hili, maana ya neno wokovu. Unajua tunaposema habari ya neno wokovu watu huwa hawatuelewi, pengine wanatutafsiri vibaya. Tunaposema kuokoka maana yake, naomba nikwambie jioni ya leo, tunapokuambia habari ya kuokoka ni kutolewa mahali pa hatari kupelekwa mahali pa usalama wa roho yako na mwili wako. Nataka nizungumze niseme hivi, tunapozungumza habari ya neno kuokoka, tunasema hivi, sio kubadilisha dini kwamba ulikuwa na dini fulani kwenda dini fulani. Hapana, maana yake ni kutoka katika habari ya matatizo uliyokuwa nayo kupelekwa habari ya sehemu salama. Amen. Unajua kuna mtu hajanielewa, kuna mtu anataka kushika dini yake. Tuko mahali hapa si kwa ajili ya kucheleza habari ya dini yetu na imani yetu. Tunachojua ni kwamba unayo dini nzuri sana, unayo imani njema sana, lakini sisi tumeleta mbele yako jina linaloitwa wokovu. Ujumbe wa leo ni wokovu kwako, upokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wokovu ni kutolewa mahali pa hatari kupelekwa mahali pa salama. Huyu mwanamke alikuwa amekaa sehemu pa hatari miaka 18. Miaka 18. Inawezekana wewe pia leo umekaa sehemu ya hatari miaka 10, miaka 5, miaka 20, lakini wajua wewe mwenyewe ya kwamba umekaa katika hali hiyo ya hatari miaka mingapi? Ninapozungumzia habari ya hatari, ni pamoja na magonjwa ambayo unayo, ni pamoja na mambo ambayo yanakuzunguka ambayo hauwezi kufanya kwa uhuru. Siku moja nikakutana na mama mmoja akaniambia, nina miguu yangu ambayo inaniwaka miaka karibia 5, miguu hii haiwezi kabisa kutembea tena, miguu hii ikifika majira ya usiku siwezi hata kutembea, siwezi hata kulala, maana inawaka moto kila saa. Wako watu ambao miguu yao imeshapigwa shoti, wanajisikia kila wakitembea miguu inawaka moto. Nataka nikwambie ya kwamba jioni ya leo yuko mwanaume wa wanaume ambaye anaweza kutengeneza miguu yako ikaweza kuondoa ule moto, maana Biblia inaniambia kwamba yeye ni moto wao, hakuna moto mwingine wa kumzidi Yesu. Haleluya! Hujanielewa mpendwa.
Ushanielewa? Namaanisha inawezekana kuna mtu anasumbuliwa na tumbo, tumbo limemsumbua. Inawezekana ni miaka 10, inawezekana ni miaka 5, inawezekana ni miaka 7, leo ni mwaka wa 3, leo ni mwaka wa 20, ameenda kwa waganga wa kila aina, lakini tumbo lile halijawahi kupata nafuu. Amemaliza mifugo wote. Alikuwa na kuku nyumbani akamaliza, akafuga na mbuzi na wenyewe wakaisha, akaja kwa ng'ombe kwenda, ameanza kuwaza kuuza nyumba. Naomba nikwambie jioni ya leo, haita kwenda kuuza nyumba yako hiyo, maana aliye mwenye usalama amefika mahali hapa kwenye viwanja hivi, anataka kukuokoa, kukutoa kwenye hatari, kukupeleka sehemu ya salama. Haleluya! Nataka nizungumze nawe mambo machache sana jioni ya leo, ya kwamba unajua wanadamu tunapoishi katika dunia hii, tunaishi dunia ambayo imejaa changamoto za kila aina. Imejaa changamoto za kila aina, imejaa magonjwa, imejaa ile nguvu za kisa, mapepo yapo. Tunamwona mwenzetu huyu ni mwanadamu kama ulivyo wewe leo. Yeye naye alikuwa na mpango wa kufanya biashara kama unavyofanya wewe, lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu miguu yake na kiuno chake kilikuwa kimepinda, kimekunjamana kama tairi. Alikuwa hawezi hata kujinyosha. Lakini akaja Yesu akamuuliza neno moja tu, unataka uweze kujinyosha siku ya leo? Akasema natamani ninyoke kama zamani. Inawezekana na wewe jioni ya leo unatamani maisha yako yanyoshwe na Yesu. Mahali gani palipojipinda? Sehemu gani ambapo pamejipinda? Sehemu gani ambapo wewe unaona kwamba pamepinda? Yuko anayeweza kunyoosha mstari ukanyoka. Maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyokuwa mwanzo, yatabaki yananyoka. Haleluya! Uchanielewa? Inawezekana unaponiona hivi unaweza ukasema jamani, unazungumza nini? Ninazungumzia habari ya neno wokovu, kuokoka. Nataka nikuelimishe ya kwamba tunapozungumzia habari ya kuokoka sio kubadilisha dini. Naomba unielewe, ni kutoka kwenye hilo fumbo. Watu wengi wanadanganywa, wanaambia kwamba kuokoka ni kubadilisha dini. Hapana, aliyekwambia hivyo amekosea. Kuokoka sio kubadilisha dini, bali kuokoka ni kutolewa mahali pa hatari kupelekwa mahali pa salama. Unajua kuna watu ambao ukiwaendea kwamba jamani tunaomba uokoke, wanakwambia mimi nimeshaokoka, lakini mtu huyo anakwambia ameshaokoka bado anaweza akakaliwa na wachawi usiku akanigwa. Huyo mtu anayekwambia ameokoka bado anaweza akakaliwa na wachawi akafanya chochote, akalala asubuhi akajiamka yuko nje, amelala kitandani kwake, kesho anaamka asubuhi yuko nje. Wewe hujaokoka bado. Tunakushauri jioni ya leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yeye ndiye anaweza kukuokoa, kukutoa sehemu ya hatari, anakupeleka mahali pa salama. Yuko mtu ambaye hajaweza kunielewa. Inawezekana kuna mtu anasuasua na biashara yake, ameenda kwa waganga wa kila aina, lakini akienda kila asubuhi, mchana na jioni, kila kipato faida alikuwa anapata kuanzia 30,000, kadiri anaendelea kwenda kwa waganga, leo hii anaanza kupata, anaondoka kwa siku na shilingi 500. Nikukaribisha kwa Yesu. Kuna kitu ambacho kiko hatari kwako. Yesu analenga kukutoa kwenye hiyo hatari, akupeleke mahali ambapo ni nini? Ni salama. Jamani, kuokoka sio kubadilisha dini. Ingelikuwa kubadilisha dini, zipo dini za kila aina, ziko dini za kusali uchi. Tungekushauri ende kwenye dini ya kusali uchi, lakini tunakushauri jioni ya leo umpokee Yesu maishani mwako, uokoke, akutoe sehemu ya hatari, akupeleke sehemu ya salama. Haleluya! Hivi unanielewa? Unanielewa? Mimi sijaja kukwambia kwamba ni kabila gani, sijaja kusema kwamba una dini gani, sijaja kusema kwamba una dhehebu gani, sijaja kuzungumza kwa ajili ya dhehebu. Nilichokuja kusema ni kwamba upokee wokovu. Maana ya wokovu ni kutolewa sehemu ya hatari, unapelekwa sehemu ya usalama. Hiyo ndiyo maana ya kuokoka, wapendwa. Asije akakudanganya mtu akakwambia njoo kwenye dini yangu nzuri. Hakuna dini iliyo safi nataka mbele za Mungu. Nataka nikwambie dini iliyo safi nataka mbele za Mungu ni ya kumpokea Yesu maishani mwako, ukamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tangu saa hiyo unakuwa umeokoka, umetolewa sehemu ya hatari, umewekwa sehemu ya salama. Haleluya, haleluya. Nataka nizungumze na wewe mtu mmoja. Unajua kuna watu ambao imefika hatua wakasema, jamani, mimi nimechoka maisha haya ya ndoa. Hasa akagundua kwamba mume wake anamdanganya, anaenda kwenye mchepuko mwingine.
Na yeye akasema kwamba sasa mimi naomba nimkomoe mume wangu. Anatafuta na yeye alipana chingine, inaanza kummiliki. Nataka nizungumze nawe mtu mwenye ndoa ya kwamba unachofanya hicho sio maisha ambayo umeandikiwa na Bwana. Maana hata unapoenda kubadilisha huyo mwanaume pia na yeye ni wale wale. Utabadilisha wanaume wangapi wa kila aina dunia hii? Hauwezi kamwe kufanikiwa. Lakini nataka nikushauri swala la kwamba la ndoa, hata kama unaposema kwamba na mume wako amekutesa mengi, lakini wewe unapoamua kwenda kufanya jambo jingine eti na kwamba eti na mimi nikamkomeshe, unamkomesha wa kutafuta mwanaume mwingine. Unajua kuna watu wanasema kwamba eti dawa ya moto ni nini? Unajua watu wanasema kwamba dawa ya moto ni nini? Nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba hapa ni kuhama kifungo kingine na kupelekwa kwenye kifungo kingine. Sikiliza nikwambie, sio jawabu, sio suluhisho kusema ya kwamba ninamwacha huyu mwanaume, ninatafuta wanaume mwingine, ninamwacha huyu mwanaume, ninatafuta mwanaume mwingine, eti kwamba nimkomoe. Hapana, unachofanya ni kuchangamiza kwenye nafsi yako, unachofanya ni kuangamiza roho yako, na siku mwisho wa siku hautaenda mbinguni. Naomba nikuhakikishie kwamba jioni ya leo maisha yako mwanadamu, badilisha maisha, njoo kwa Yesu, yeye atakutetea na kila ambao unapitia. Yesu kwa ajili yako. Haleluya! Jamani, kuna mtu mmoja hajanielewa. Nataka nizungumze na wewe binti ambaye unanisikiliza sasa katika saa hii. Unajua dada zetu kwa kweli tunawaheshimu sana. Na kweli mimi nizungumza kwamba nyinyi wanawake ni wa muhimu sana duniani. Sema amen. Nyinyi wanawake ni wa muhimu sana duniani. Sema amen. Sema amina. Wewe mwanamke ni mtu wa muhimu sana duniani. Maana mwanaume alipoumbwa hapo mwanzo, Biblia yangu inaniambia kwamba Mungu akaona ya kwamba huyu mwanaume hawezi kutosheka peke yake, akaamua kumtengenezea mwingine msaidizi, huyu mtu wa kike, ili ya kwamba amsaidie huyu wa kiume. Ninaposoma hapa ninagundua ya kwamba kumbe wanawake ni watu wa muhimu sana. Lakini nataka nikushauri ambaye maisha yako yamekuwa ni ya kujiuza. Eti unaanza kuuza mwili wako. Eti unaanza kuuza mwili wako. Unauza mwili wako. Unauza mwili wako. Hivi unakumbuka wakati ulizaliwa tumboni mwa mama yako, wakati unatoka siku ile, saa ile, Mungu alikuleta duniani kwa kusudi gani? Mungu anasema hapendi hata mmoja apotee, bali kila mtu mmoja afikirie toba. Dada zangu, naomba niwashauri jioni ya leo. Umefanya mambo ya kujiuza kwa siku nyingi, ya kwamba umeanza mpaka na kufika hatua ukaanza na kuvuta sigara, ukatafuta na kapombe eti kwamba upunguze mawazo. Naomba nikwambie ya kwamba pombe haiwezi kuondoa mawazo hata siku moja. Sigara haiwezi kuondoa mawazo hata siku moja. Ulevi hauwezi kusaidia hata siku moja. Maana utalala siku ya kwanza umelewa, kesho asubuhi matatizo yako pale pale, fahamu zako zimekurudia upya, utatamani uanze jambo jingine, muda utakuwa umeshauchezea. Ninaomba nikushauri jioni ya leo ya kwamba kama huna uwezo wa kuacha kiu ya pombe, kiu ya sigara haiwezekani kuiacha. Umetembea mahali pa kila aina, umeenda kwa waganga, haiwezekani. Nataka nikwambie aliyepo mganga mkuu kuliko waganga wote, yuko mganga mkuu ambaye ni kuliko waganga wote, naye si mwingine. Nataka useme kwa mdomo wako, nataka useme kwa mdomo wako, anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huyo ndiye ambaye anaweza kuondoa kiu ile ya sigara, akakata kiu ya pombe, hautaiona tena. Na yeye huyu Bwana hahitaji gharama kama unazopeleka sehemu nyingine. Unaenda sehemu nyingine unakwambia leta ng'ombe 20. Yeye anasema njoni kwangu bure kabisa. Anasema ni bure. Naomba nikushauri jioni ya leo ya kwamba maisha hayo umeishi, maisha hayo umeishi, mpaka lini utaendelea kuishi katika utumwa? Huo ni utumwa nao, huo nao ni utumwa wa dhambi. Naomba nikushauri, hicho kitu unachokifanya hakiko sawa mbele za Mungu. Mbona hata jamii imeanza kukutenga, wanasema ni kijana hapa fulani haina amani kwa sababu ya nguo zako unazovaa, kwa sababu ya jinsi unavyonyoa, kwa sababu ya jinsi ulivyokaa, kwa sababu ya muonekano wako. Hebu naomba nikushauri jioni ya leo, ukimpokea Yesu anabadilisha muonekano wako wa nje mpaka muonekano wako wa ndani, unakuwa kiumbe kipya. Yale ya kale yote yanapita, tazama yanakuwa mapya, unakuwa mpya mwilini na rohoni, na mwisho wake ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninakushauri mpendwa wangu ya kwamba katika maisha ambayo umeishi, tunamwona mwanamke huyu yeye miaka 18, kumbe ndani yake yuko pepo wa udhaifu ambaye ametuma. Unajua, ngoja nikwambie kitu ambacho usichokielewa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, shetani wanajiandaa katika mazingira ya aina nyingi. Mtoto anapozaliwa anaanza kujiandaa kumwangamiza yule mtoto. Unapoanza kukua anaendelea na wewe, anakusikilizia. Unapofika kwenye ujana anaanza kutuma mawakala wake ili ya kwamba kushambulie. Nataka nikwambie jambo hili ya kwamba katika ulimwengu wa roho unaweza ukajikuta kuna kitu ambacho unakifanya wewe, lakini moyo wako unachukia, moyo wako unakuwa unapata maumivu, lakini unajaribu kufanya kila aina, msaada umekosekana. Nikushauri jioni ya leo ya kwamba yuko mwanaume ambaye anao msaada tena, anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana anasema ya kwamba yana uwezo wa kubeba mizigo yako ya dhambi, akaweka kila kitu ambacho wewe kimekulemea. Naomba nikushauri jioni ya leo ya kwamba Yesu yuko mahali hapa, tumemleta bure kabisa mahali hapa, si kwa sababu eti kwamba tunataka hela. Hatutaki hata hela, tunachotaka ya kwamba roho yako ni ya thamani sana mbele za Mungu. Ukianguka wewe utakapoenda siku ile ya hukumu kwenye ziwa la moto, nani wa kukusaidia? Naomba nikwambie wakati wa neema ndio huu, ya kwamba injili inahubiriwa, unaweza ukampokea Yesu. Huyo ndiye salama wa kutoa sehemu ya hatari kukuweka sehemu ya salama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na mtu mmoja ambaye ana udhaifu ndani ya mwili wake. Huyo mtu amesumbuliwa na miguu, huyo mtu amesumbuliwa na tumbo, huyo mtu amesumbuliwa na macho, huyo mtu amesumbuliwa na kichwa, huyo mtu amesumbuliwa na mikono, huyo mtu amesumbuliwa na kila sehemu ambazo ameenda kila aina ya hospitali, akipimwa kwenye vipimo havionekani kwamba kuna ugonjwa wowote. Akasema labda nibadilishe tena, akaenda kwa waganga wa kila aina, bado haijaonekana kumfaa hata kidogo. Amekaa chini, mwisho wa siku kupiga tathmini ya kwamba hivi nimeenda kwa waganga wangapi? Akajikuta ni waganga wengi ambao wametembelea, ng'ombe zake zimeisha, mbuzi wake wameisha, kuku wote wameisha. Mwisho wa siku akaanza kuuza chakula cha ndani na chenyewe kimeisha, akaanza kuhamia kwenda kwenye kuiba, lakini bado hajafanikiwa. Naomba nikushauri jioni ya leo, huruma ya Bwana iko mbele ya macho yako, huruma ya Yesu iko mbele ya macho yako jioni ya leo, ya kwamba ukimpokea Yesu ana uwezo kabisa wa kukuponya udhaifu ulionao, ugonjwa ulionao. Najua ya kwamba kuna magonjwa mengine ya asili, lakini mwamini Yesu anaweza kukuponya kwa ugonjwa huo ambao hata mume wako anaogopa kukusogelea, hata majirani wanakutenga, hata ndugu zako wamerudisha mikono nyuma wakisema hatuwezi kupoteza hela zetu kwa ugonjwa huu, maana ugonjwa huu hawezi kuponeka. Naomba nikwambie jioni ya leo, yuko Yesu asiyeshindwa na jambo lolote, yuko Yesu asiyeshindwa na ugonjwa wote, yuko mwanaume Yesu asiyeshindwa na ugonjwa wote, hawezi kushindwa na ugonjwa wote, maana yeye alisema ya kwamba oh, Baba alipoenda pale msalabani akatangaza akasema ya kwamba imekwisha, imekwisha. Magonjwa ulio nayo yalete kwa Yesu, magonjwa ulio nayo yalete kwa Yesu, mzigo ulio nao mtwishe Yesu, mzigo ulio nao mtwishe Yesu. Yeye pekee ndiye mwenye uwezo wa kukutoa kwenye mizigo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nizungumze na mtu mwingine hajanielewa. Yuko mtu mmoja yeye akikasirika leo, yaani hana kutoka mpaka baada ya miezi miwili. Hilo nalo ni pepo. Hilo nalo ni pepo. Yaani akikasirika leo ana uwezo wa kununa miezi miwili ijayo. Hazungumzi na mtu, hata jirani hawezi kumsogelea, anajisikia kwamba yeye ni kama mtu amemkwaza. Hilo nalo ni pepo. Huwezi kuelewa, lakini naomba nikwambie hilo nalo ni pepo. Mungu wakati anamuumba mwanadamu alisema ya kwamba uchungu hautakaa ndani ya moyo wako kwa muda mpaka jua likakucha. Ninaomba nikushauri jioni ya leo, kama unajiona ya kwamba ziko dalili hizo, wewe ukikwaza kidogo tu unanuna miezi miwili, inawezekana nusu mwaka, mwaka mzima hausemeshi watu. Nitaomba na wewe jioni ya leo, nakwambia hilo nalo ni pepo, linafanya ufarakane na watu. Hebu angalia sasa, maana leo hii hauongei na mume wako, maana leo hii hauongei na wazazi wako, hauongei na ndugu zako, hata majirani zako leo hii hauongei nao, kwa sababu ya lile pepo la hasira limeingia ndani yako, limetengeneza kumwona kila mtu ni adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa eti unajiuliza, kila mtu unamwona ni adui kwako, kila mtu anayekuja mbele yako ni adui.
Sasa wewe singekufaa uondoke duniani hapo uende kwenye dunia nyingine. Sema haleluya. Saidia kusema amina. Saidia kusema amina. Saidia kusema amina tena. Sema tena amina yenye nguvu. Nataka nikushauri jioni ya leo ya kwamba umekaa kwenye kifungo. Unajua kuna watu wengine napozungumza hivi, wengine inawezekana mikono inatetemeka, miguu inatetemeka, anajihisi ni kama kutetemeka. Naomba nikwambie, hiyo ni kutolewa kwenye sehemu ya hatari, unapelekwa sehemu ya salama. Bado kitu kimoja tu, mkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninakwambia hiyo hali hautaiona tena milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nizungumze na vijana wenzangu. Nizungumze na vijana wenzangu. Unajua vijana wenzangu, mnapotuona sisi hivi, hata sisi tulikuwa tunatamani dhambi kama wewe. Sisi pia tulikuwa tunatamani kuvaa kama unavyovaa wewe. Inawezekana dunia ilikuwa imetushika zaidi ya wewe unavyojiona. Tulikuwa tumefungwa na vifungo vya ajabu. Unajua kijana ukimwambia habari ya kuokoka anakuambia mimi bado kwanza nakula ujana. Anasema nakula ujana. Naomba nikwambie jambo moja. Naomba nikuulize jambo moja. Ni nani anaweza kula ujana? Kati ya wewe au ujana unakula wewe? Ujana unakukula wewe au ujana unaula? Ujana unakukula. Ninaomba nikwambie jioni ya leo, vijana, tunapokuambia kwamba kuna habari za Yesu ya kwamba uokoke, tunamaanisha ya kwamba utengwe mbali na dhambi, hiyo mizigo ulionayo ikuache. Hebu ona sasa, hebu ona sasa unapoendelea, ona sasa maisha yako unavyoishi, maana umekuwa na tamaa ya uzinzi hadi kupindukia, haiwezi kukatika. Leo na binti huyu, kesho na mwingine, Jumatatu, Jumanne mwingine, Alhamisi mwingine, Ijumaa mwingine, Jumamosi mwingine na Jumapili mwingine, lakini bado ile kiu haijaweza kuondoka. Naomba nikuambie kwamba hiyo ni pepo. Mwisho wake Biblia inaniambia kitabu cha Warumi sura ya 6 inasema hivi, inazungumzia hivi, maana inazungumzia habari ya mshahara wa dhambi. Maana mshahara wa dhambi, maana mshahara wa dhambi mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni mauti, lakini gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Amen. Nikushauri jioni ya leo mpendwa, kijana mwenzangu, maisha unayoishi inawezekana, hebu jaribu kutathmini. Inawezekana umeishi katika maisha ya kuendekeza wizi, maisha ya kuendekeza katika habari ya uvutaji wa sigara, maisha ya kulewa kila puni, maisha ya wizi, maisha ya kukaba roba, maisha ya kwenda kubamia kwa jambazi, maisha ya kwenda kuiba mali za watu walizozikusanya kwa nguvu zao. Hayo kijana mwenzangu, sio maisha ambayo Mungu ametengeneza. Mwana Mungu amekupa nguvu za ajabu, amekupa nguvu na uwezo, unayo afya njema, isipokuwa kuna kitu ambacho kimepungua tu maishani mwako. Yesu Kristo amepungua maishani mwako. Akiingia Yesu ndani ya moyo wako, atabadilisha yale maisha ambayo ulikuwa unaishi. Hautakuwa hivyo tena, utakuwa ni kijana mzuri. Watu watasema kijana kwa fulani tunabarikiwa naye, maana mwaminifu. Maana sasa hivi nafikia hatua mpaka kwenye ukoo umeshakutenga, hauaminiwi hata na wazazi wako. Yaani hata baba yako kwenda kununua vocha anasema ukimpa fulani hela kwenda kununua vocha anaenda nayo jumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mama hana hata akitaka kwamba nimtume kijana wangu akaniletee mboga, hakuamini, kwa sababu anasema ya kwamba akikutuma kwenda kununua mboga pale sokoni, anaamini ya kwamba hiyo hela aliyokupa hautarudi na mboga, ila utarudi na sigara, utarudi na pombe, utarudi na ugoro. Naomba nikushauri jioni ya leo, amekuja mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti hai, anataka badilisha maisha yako. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akuokoe, uepukane na hayo. Hebu ona unayoipata. Mama yako ameanza kukutenga, wazee wako wameanza kukutenga, mjomba hataki kukuona, shangazi ndo kabisa usiseme, nzengo ndo kabisa wanataka kufukuze. Kijana mwenzangu, ninaomba jioni ya leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unajua, ngoja nikwambie, maisha ya uaminifu ni maisha mazuri sana. Leo umekosa uaminifu kwa sababu hata jirani hakuamini kukutuma chochote. Maana anasema ukimpa fulani kabisa hela yako hapa huipati. Unamwagiza fulani, unamwagiza nani? Fulani, mama yangu, hiyo hela huwezi ukaipata.
Anajishika kichwa, anajua kwamba kwa sababu maisha yako, lakini sio wewe ambao unafanya hivyo, ni kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani mwako, ni nguvu ya pepo wabaya, kama huyo mwanamke ambaye alikuwa amekunjwa kama tairi ya gari, kama tairi ya baskeli, kama tairi ya pikipiki, asiweze kunyoka. Leo jioni ya leo Yesu amesema ya kwamba yuko tayari kukunyosha, yuko tayari kukunyosha. Hizo nchi ambazo umeenda nazo hazizofaa, leo anaweza kuzibadilisha ukafaa tena. Hebu jiulize kwenye wizi wako ule ambao umekuwa na tabia ya kuiba, tabia ya kubomoa kwenye nyumba za watu, unateka vitu. Leo hii watu wamekosa kukuamini kwa sababu ya tabia yako ile ambayo unayo. Lakini mimi nachojiuliza, tunakupenda sana, na mbona mwenzetu kila siku tukikaa mabaraza tunakushauri, amana ameitwa babu, akaja na bibi, akaja na mjomba, wakaja na wananzengo, ukazungumziwa sina akina nani, ukapelekwa na kwenye mahakama, lakini bado hujanyoka. Niseme kwamba sio wewe, iko roho ndani yako inayokusumbua, iko roho inayokusumbua ndani mwako, na hiyo ndio ambayo tumekuja kuitoa jioni ya leo. Yesu amekuja kuisambaratisha hiyo roho inayokufarakanisha na watu, inayokufarakanisha na kukaa na majirani. Hiyo roho amekuja kuiondoa. Nisaidie kusema amina kama unanielewa. Nisaidie kupiga makofi tu kama unanielewa. Nataka nisikie vigelegele kwa wamama. Vijana wenzangu, kama unaweza kupiga mlusi, piga tata mlusi kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikushauri jioni ya leo, maisha ya mwanadamu yanafanana na kama mti ambao umepandwa. Maana ule mti saa yoyote unaweza ukakatwa. Laiti kama miti ingelikuwa inazungumza ikasema, saa yangu ya kukata ikifika, mimi nitakimbia, inawezekana isingekuwa nakatwa. Lakini maisha ya mwanadamu ni sawa na mti uliopandwa ambao saa yoyote mwanadamu akiamua kwenda kukata, anaenda kukata. Ndivyo alivyo maisha ya mwanadamu. Mungu wakati wote anaweza kuamua kukuchukua uende huko mbinguni. Lakini je, ninachoshangaa, moyo wangu unachosikitikia ni hiki, ya kwamba utaenda jehanamu au utaenda kwenye uzima wa milele. Hapo ndipo swali lilipo. Kama unakufa hujaokoka, tafsiri yake ni kwamba unaenda kwenye moto wa milele, unaenda kwenye moto wa milele, unaenda kwenye jehanamu ya milele, moto usiozimika milele. Siku moja nikawa nahubiri sehemu, eti vijana wakajikusanya wakasema, jamani, tukienda jehanamu kwani moto atakuwaje? Tutaenda wengi sisi jamani, tutakojoa tu, tukishakojoa moto utazimika. Eti wanasema wanaulizana habari ya kukojoa, ule moto utazimika. Naomba nikwambie, moto wa jehanamu, huo moto wa duniani unaouona ni mara saba yake ya moto wa duniani. Hivyo naomba nikwambie jambo jingine, kufumba na kufumbua, hautaenda na mwili wako ambao unao, utaenda roho yako, maana hiyo roho yako ndio itakayotesa milele. Hakuna cha mkojo, hakuna cha mate, hakuna cha maji, yani utateseka na kulia na kusaga meno. Kwa jina la Yesu ninakuomba jioni ya leo, sio kwa Yesu, mpokee uokoke. Kukojolea moto wa jehanamu. Elebo petroli yo yarebo petroli ya mshule. Ngalinda ko jo usumale moto na dozi. Yaani majaruba tu eti yameona yamenani yamewaka moto. Unasema tukakojoe hapa labda moto uzimike. Huwa mnangoja nini kwenda eti kwanza mnaenda kukojolea mahali pale? Haiwezekani, kwa sababu huo ni moto tu wa duniani. Moto wa duniani unaozungumza moto wa duniani, wewe unaona moto unaogopa. Ukikanyaga tu kakaa kadogo unanyosha unarusha mguu. Naomba nikwambie, moto wa jehanamu ni mara saba zaidi yake ya moto wa duniani. Halafu kingine, hautaenda na mwili wako huo unaoona leo, maana utaenda roho yako ndio itaenda kuteseka. Utatamani watu wakuletee maji, maji utayaona. Utatamani watu wakuletee sijui kwa nini, hautakaona. Na kushauri jioni ya leo, kijana mwenzangu, baba yangu, mama yangu, bibi yangu, dada yangu, wadogo zangu, naomba niwashauri jioni ya leo, Yesu yuko mlangoni mwako, anatamani, anasema ya kwamba ukifungua mlango wako, moyo wako, yeye ataingia ndani mwako, atatengeneza maisha yako, atautupa uzinzi kule, atautupa uchawi kule, atautupa kila kitu, pombe na ulevi, sigara atazitupa kule. Eti umesumbuka, tabia ya wizi imeshindikana kuiacha mpaka leo hii umeanza kuwapa kazi viongozi wetu wa serikali za mitaa, viongozi wetu wa serikali za vijiji. Yaani ukianza Angalia viongozi wetu hawalali kwa sababu yako, mpaka inalazimika waanze kuweka na patrol, eti tuanze kukulinda wewe. Jamani, wewe ni nani? Wewe ni mwanadamu, kwa nini leo uanze kulindwa? Hebu njoo kwa Yesu. Yesu abadilishe moyo wako, abadilishe moyo wako Yesu, ya kwamba akibadilisha moyo wako leo hii serikali yetu itakaa vizuri. Hawa wazee wetu hatutawasumbua tena, viongozi wetu wa mtaa kina wenyekiti hatutawasumbua tena, mabalozi hatutawasumbua tena, makamanda hatutawasumbua tena. Leo makamanda wanalazimika kusumbuka kwa sababu ya wewe mmoja ambaye unakuwa na moyo mbaya ndani mwako, dhambi kukalia, roho mbaya imekaa kwako, na hiyo roho inakushambulia, na ndio maana unatamani kuiacha, lakini hauwezi. Hauwezi kwa sababu kuna kitu kimepungua ndani mwako. Kitu kimepungua ndani mwako ni kwamba haujaupokea wokovu. Wapendwa, naomba nirudie tena kusema, tunapozungumza habari ya wokovu hatumaanishi ya kwamba tubadilishe dini yako, hatumaanishi ya kwamba tubadilishe eti wewe kwamba tubadilishe msimamo wako, lakini nitakushauri ya kwamba unaweza pia ukabadilisha hata msimamo wako mahali panapokufaa. Jamani, maisha ya duniani ni kuchagua ya kwamba nachagua maisha mema, na ndio maana Mungu alizungumza akasema, mbele yako naweka vitu hivi, naweka mauti, na pia naweka uzima wa milele, naweka laana, naweka pia na baraka. Kwa hiyo wewe mwanadamu una kazi ya kuchagua ni kipi ambacho unakifuata. Kama unataka kwamba kuendelea kuishi kwenye magonjwa, sawa, hamna shida. Kama unatamani kuendelea kuishi kwenye tabia hiyo, sawa, hamna shida. Lakini naomba nikushauri, hebu tathmini jioni ya leo ya kwamba tangu umeishi kwenye maisha hayo, maisha ambayo yamekuwa ya kuchonganisha jamii yako, maisha ambayo pengine wazazi wako wamefarakana kwa sababu yako, maana umekuwa ni chanzo na kikwazo katika mafanikio ya wazazi wako. Naomba nikushauri jioni ya leo, hiyo tabia hauwezi ukaiacha kama hujampokea Yesu ndani ya moyo wako. Naomba nikushauri jioni ya leo, ukimpokea Yesu ndani ya moyo wako, anabadilisha maisha yako, ya kale yote yanapita, tazama yanakuwa mapya, unakuwa kiumbe kipya, kama nguo iliyo mpya, unakuwa uko imara, hauwezi kusumbuka tena. Kwa jina la Yesu, ninakuomba jioni ya leo, Yesu yuko mahali hapa malangoni mwako. Haleluya, haleluya. Naenda kumalizia. Naomba nizungumze mambo machache nikushauri ndugu yangu. Maisha unayoishi ni njia ambayo ulichagua, lakini wengine wanaishi katika maisha ambayo wasioyatarajia. Mtu mwingine anatamani kuacha kiu ya pombe, lakini haiwezekani. Yuko mtu anatamani kuacha kiu ya sigara, lakini hawezi. Tena ukimwambia habari ya sigara, anakwambia mbona sigara ni chakula tu cha kawaida, nyinyi walokole eti mnatudanganya. Sawa, tunakudanganya. Kama tunakudanganya sisi, tunaomba basi hata tu usome kwenye hilo ganda la sigara, maana limeandikwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Sasa sisi kama tunakudanganya, mbona waliokutengeneza kiwandani wamekuandikia uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako? Si ujiulize tu hata kwa akili ya kibinadamu, hatukudanganyi, tunakwambia leo ya kweli, maana sigara mwisho wake madhara yake mapafu yataisha. Wewe utakuwa ni mtu ambaye mapafu yakishaisha, mwisho wake utaanza kusumbuka na ugonjwa, mbavu zimeshaisha, hawezi kupumua, hawezi kuhema, hawezi kulima, mwisho wake utaanza kuwaza kwenda kuiba. Ninaomba nikushauri jioni ya leo, uje kwa Yesu, uje kwa Yesu. Peke yake Yesu ndiye mwenye uwezo wa kuondoa hiyo kiu ya sigara. Hata hiyo kiu ya pombe ni Yesu anaweza kuondoa. Hata huo malaya ambao unaweza kuendekeza nao, kesho una mwanamke huyu na kesho kuta mwingine una mwanaume huyu na kesho kuta mwingine, umewapanga ratiba timetable Jumatatu kama somo ya sekondari, kwamba mwingine mathematics, mwingine physics, mwingine kemia, mwingine Kiswahili, mwingine umemweka somo jingine la biology. Ninaomba nikushauri, maisha ya mwanadamu sio ya kupangiliwa hivyo. Mungu amekuweka kwenye kusudi maalum ya kwamba wewe uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Naomba nimalizie kusema hivi. Ukiona unafanya jambo lako kwa kuibaiba kwamba watu wasikuone, hilo jambo lina kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Halina kibali mbele za Mungu na mbele za nani? Za wanadamu. Mtu mmoja akasema kwamba jamani, kwani uchawi si kitu tu kizuri? Anasema kwamba jamani, uchawi ni kitu kizuri. Naomba nikushauri rafiki yangu, wewe mchawi, ya kwamba uchawi pamoja umechawia, lakini naona nikuulize maswali mawili tu. Mbona tukuita jina lako ya kwamba wewe ni mchawi utakasirika, unachukua panga kutufuata? Kuna nini hapo?
Naomba tujibu basi. Kwa nini tukwambia wewe ni mchawi unaogopa, unaanza kukasirika, unatamani kwenda kutoshitaki? Anasema mimi ni mchawi. Mbona sisi ukiitwa wachungaji hatuchukui mapanga kwenda kuwashitaki, hatuchukui kwenda kuwafanyaje? Sisi mbona tunakubali wachungaji, mbona tunakubali wainjilisti, tunakubali waimbaji, tunakubali. Kwa nini mchawi ukatae? Kumbe hiyo biashara unaifanya uchawi sio dini halisi. Hilo dini limekufa, hilo dini limeharibika. Naomba nikushauri jioni ya leo, maana wa uchawi sio kitu chema. Ndio maana watu unaposogea mbele za watu wanakutenga. Inawezekana watu hawakupi hata msaada wa chumvi kwa sababu wameshasema wewe ni mchawi. Inawezekana wanakuogopa hata kukuazima hata nguo ya kwenda nayo kwenda kutembea hata kwenye kasherehe kwa sababu wanaogopa fulani ni mchawi. Inawezekana watu wameogopa hata kukuazima maji, wameshakuzuia pako ya kuchota kwenye kisima chao, kwamba amna fulani, wewe usichote kwenye kisima chetu, maana wewe ni mchawi. Naomba ukague sasa. Kumbe uchawi wangu huu ndio tatizo. Ukiuacha uchawi utaenda kuchota maji, ukiuacha uchawi utapewa nguo, ukiuacha uchawi chakula kipo, ukiuacha uchawi utaenda kila sehemu. Naomba nikushauri jioni ya leo, achana na uchawi, nenda kwa Yesu. Achana na uchawi, njoo kwa Yesu. Unatembea hadharani, umejiamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Nisikie tu hata ukinipigia vigeregere huko, hata ukipiga kama mlusi pia utambariki Mungu. Sisi tunazungumza, sikusemi wewe kwamba wewe ni mbaya. Mimi najua wewe ni mtu mzuri sana, ila kilichoko ndani mwako ndicho kilicho kibaya. Inaomba nikushauri jioni ya leo ya kwamba acha dhambi unayofanya, maana Yesu yuko karibu, yuko malangoni kwa ajili ya kuja kulinyakua kanisa lake. Wewe utakuwa wapi siku hiyo atakapokuja, papanga atakapopigwa kwamba wale wateule wanaenda mbinguni, wewe utakuwa wapi? Naomba nikushauri jioni ya leo, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu rafiki yangu. Naomba niombe na watu wafuatao. Naomba niombe na watu wafuatao. Kuna mtu ambaye inawezekana tuliposoma kwenye hiyo Luka ya 13 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka wa 13, tukagundua mwanamke aliyefungwa na pepo, pepo la udhaifu, miaka 18, hawezi kutembea, hawezi kukaa, hawezi kufanya kazi yoyote ile. Yamkini uko na ndugu yako, yamkini uko mahali hapa miguu yako inawaka moto, yamkini uko mahali hapa kichwa kinauma kila mwisho wa mwezi, yamkini uko mahali hapa tumbo inainuka kila mwisho wa mwezi, yamkini uko mahali hapa una ugonjwa ambao umekutesa miaka mingi, umeenda kwa waganga, hospitali zote za karibu umezimaliza, umeenda Uganda na penye wamekusema kwamba nenda Muhimbili, umeenda Muhimbili wamesema ya kwamba huko hatuoni ugonjwa wote, tunaomba tukupeleke India. Anakuambia uende India, lakini ukiangalia nyumbani unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Nani akusaidie? Nani akusaidie? Jioni ya leo yuko Yesu ambaye anaweza kukusaidia. Hawezi kwenda India, hawezi kwenda Uganda, hawezi kwenda wapi.